Mzozo wa uvuvi katika Ziwa Victoria ukiendelea kukithiri, Gavana wa Siaya James Orengo akizihimiza nchi wanachama wa Muungano wa Afrika Mashariki ziweke mazingira bora ya uvuvi miongoni mwa wavuvi wa nchi wanachama.
We are also concerned about the unused fish cages in the lake, and we will call upon other partners to undertake a process of cleaning up this dirt that is in the lake.
Orengo anasema wavuvi wa Kenya wamekuwa wakinyanyaswa kwa madai ya kuvua samaki katika maeneo ya Uganda na Tanzania, huku akizitaka serikali husika kujadili swala hilo.
Into the future, it does not look right that this common resource, if Kenyans cannot exploit it as a common resource for the community, if Tanzanians cannot be able to use this resource as a common resource for the community, if Ugandans cannot use it as a common resource, then it shows that the will to have a union for East and Central Africa, a federal system, it shows that the road is still very far.
Akiongea katika ufuo wa Liunda, kaunti ndogo ya Bondo, wakati wa kuadhimisha siku ya uvuvi duniani, Orengo alitoa wito kwa serikali ya kitaifa ishauriane na Uganda na Tanzania katika jitihada za kumaliza dhulma za mara kwa mara kwa wavuvi wa Kenya.
The Kenyan government, the national government, should do some serious talk with the Ugandan government. This experience, whenever I'm in Migori and Homa Bay, that talk is not there as much as there is talk about insecurity in the lake on the Kenya-Uganda border of the lake.
Orengo aliongeza kuwa zaidi ya watu 30,000 hunufaika na uchumi samawati katika kaunti ya Siaya, wengi wao wakiwa ni wavuvi wa kaunti hiyo, walizalisha shilingi bilioni 5.6 kutokana na mapato ya uvuvi mwaka uliopita.
Value was a total of 5.3 billion shillings. Comparatively, if you look at what is coming out from the fishing industry, the blue economy, and you compare it to other sectors, this is an important sector for the economy of the county.
Hafla hiyo ya maadhimisho ilihusisha mashindano ya mashua katika Ziwa Victoria. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.